Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, nusu saa ya nguvu ya kuweza kupepesa macho na kuweza kuiangazia yote nini ambayo ameweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kukua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, ninalo gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwanahalisi, pasipo kulisahau gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia habari kutoka gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huwa likiandika habari pendwa za michezo na burudani, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa zikimuonesha Luis Jose Miquissone ambaye tayari inaelezwa kwamba amekwisha kumalizana na rasmi sasa ni mwana Msimbazi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama na Makabi Lilepo ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema sasa watamkaba nani? Luis Jose Miquissone na Simba wafikia patamu, apewa mkataba mnono, afunguka kuweza kujiunga na Simba katika kambi ya Ulaya. Mambo yameweza kunoga. Katika ukurasa wa 9 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga wana jambo lao, wafunguka kuweza kufanya makubwa, lakini pia namba 6 azidi kuzua gumzo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ishu ya mkataba ya vuja, Gamondi anza kambi kimkakati. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika acheni Mayele aenguliwe ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, amwache aende kucheza nje ya kikosi cha Yanga Afrika aweze kutafuta changamoto nyingine ya kimchezo. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika chama la Ronaldo lapigwa stop na FIFA. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Laina Ilemela yafikia patamu, usajili wa Ten Hag sasa ajitosa. Katika ukurasa 24 na ukurasa 6 ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha nungunungu Gerard Jonas Mkude ambaye amekwisha kumwaga wino ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema kipenga ligi kuu kuanza Agosti 15.
Kipyenga ligi kuu kuweza kuanza Agosti 15, huku Jonas Gerard Mkude Nungunungu apewa mkataba mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Funguka anaenda kufanya yale ambayo hawajaweza kuyafanya pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Chama aitikisa Simba, klabu ya mfunguka mazungumzo ya kuweza kukamilisha na kuweza kumpa mkataba mpya kiungo Clatous Chota Chama ambaye bado ana mkataba mwaka mmoja, na kuna taarifa ambazo zinahusishwa huenda basi wana Yanga Afrika wanamnyemelea mabosi hawa kuweza kukipiga kuna kwa kikosi cha Yanga Afrika. Gazeti la Nipashe linaandika Bayern ya mwandalia Kane dau la rekodi. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Simba ni kiongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mangungu, na habari hii inasema Simba Sport Club yapuuzia semina ya FIFA Concert na TMS. Simba Sport Club yapuuzia semina ya FIFA Concert na TMS, huku Minziro arejea tena Tanzania Prison. Ligi kuu ya NBC kuanza Agosti 15. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika TASWA ya saini makubaliano ya ATPA kuendelea na wanahabari wa mchezo. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jonas Gerard Mkude Nungunungu ambaye amekwisha kusaini mkataba na kuweza kutambulisha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Jonas Gerard Mkude rasmi Jangwani. Jonas Gerard Mkude rasmi Jangwani, huku Azam FC kupiga na Al Hilal ya Sudani mechi ya kirafiki na CRDB Benki mshirika mkuu wa wiki ya Mwananchi waingia mkataba mnono na Yanga Afrika, wafunguka kuweza kufanya makubwa katika wiki ya Mwananchi. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo. Kuna habari kubwa hapa ambayo inasema Tanzania yapangwa na Morocco kufuzu kombe la dunia 2026. Tanzania yapangwa na Morocco kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, huku jezi namba 6 bado gumzo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Jezi namba 6 bado gumzo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa wa 9 ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Billnass aitwa na wanayanga wiki ya Mwananchi. Billnass aitwa na wanayanga wiki ya Mwananchi. Ligi Kuu Tanzania Bara kutimua vumbi Agosti 15. Timu za funguka, lakini pia wapewa onyo kuweza kuhakikisha kwamba mipango yote, lakini pia taratibu zote ambazo zinapaswa kuwa safi na salama basi zinakuwa fresh kuelekea katika siku hiyo ya Agosti 15 ambako ndiko ambako Ligi Kuu Tanzania Bara itaenda kuanzishwa. Simba kuweka wazi hatima ya Mgunda ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na habari hii inasema kisa ofa Chama aitega Simba Sport Club. Kisa ofa hii Chama aitega Simba Sport Club. Bosi afunguka mchezo mzima, asema Chama bado ni mchezaji halali wa kikosi cha Simba Sport Club na yupo tayari kuweza kuendelea kutumikia ndani ya kikosi hicho. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samatta hesabu za kuweza kutua Power the Thousand katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Eto'o atakiwa kuweza kujiuzuru rais Facebook. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kaizer Chiefs Yanga kukipiga siku ya Mwananchi, na huku ligi kuu Tanzania bara kuanza Agosti 15. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari kubwa hapa ambayo inasema ufaulu ukipita kidato cha sita, ufaulu ukipaa katika kidato cha sita, bodi yaongeza mikopo vyuo vya juu. Bodi yaongeza mikopo vyuo vya juu kutoka shilingi 7,990 mpaka shilingi 10,150 za Kitanzania. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika shisha kichocheo cha hatari cha TBA kwa vijana. Shisha jinsi ambavyo imeweza kuwa kichocheo hatari cha kupata TBA kwa vijana. Wapandishaji bei ya sukari wakiripiwa, wapandishaji wa bei ya sukari wakaribiwa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mikopo umiza balaa, wataalamu watoa agizo. Mikopo umiza sasa ni balaa, wataalamu watoa agizo, sema ni mikopo ambayo sio salama, lakini pia kuleta mafarakano ndani ya jamii yetu. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Mwinyi, rais wa Zanzibar huu, na habari hii inasema upigaji milioni 690 Mahakama Kuu, upigaji wa shilingi milioni 690 katika Mahakama Kuu, watendaji wadaiwa kuweza kuchota fedha za mirathi. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika ufaulu sayansi hisabati kidato cha sita waleta matokeo chanya. Ufaulu wa sayansi hisabati katika kidato cha sita waleta matokeo chanya. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Mwinyi ahimiza uaminifu biashara ya uzalishaji wa tija. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Chama aitikisa Simba katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika chanzo cha wastaafu kufariki ndani ya muda mfupi chatajwa. Chanzo cha wastaafu kufariki ndani ya muda mfupi chataja, huku SADC yasema MCD ni mfano wa kuweza kuigwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mradi wa bwawa la umeme sasa kuibua fursa za kiuchumi, huku Mchechu atangaza kuiza kiama kwa mshirika mzigo kwa serikali. Mchechu atangaza kiama kwa mashirika mzigo kwa serikali. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga. Kuna habari picha hapa Ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema haiwezekani kuweka wazi mikataba yote, haiwezekani kuweza kuweka wazi mikataba yote. Wachambuzi wa masuala ya kiuchumi waeleza kuwa ni athari katika kuweza ushindani wa kibiashara ya bandari. Wao wawashangaa wanaotaka kila kitu kiweze kuweka wazi, ili hali tunashinda na watu wengi, huku wataka Watanzania waelewe na si kila kitu kinapaswa kuwa wazi na kujadiliwa hadharani. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya mnyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Machinga inasema wanahabari walaani kauli ya Wilbrod Slaa, wamtaka aombe radhi. Wanahabari walaani kauli ya Wilbrod Slaa, wataka aweze kuomba radhi. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika wafaulu kidato cha sita wapaa 11 wafutiwa matokeo. Ufaulu kidato cha sita wapaa huku 11 wakifutiwa matokeo, watatu wasimamishwa kazi VIWAWA kwa upotevu wa dawa. Watatu wasimamishwa kazi VIWAWA kwa upotevu wa dawa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Dr. Wilbrod Slaa, na habari hii inasema wanahabari wacharuka kauli ya Dr. Wilbrod Slaa. Wanahabari wacharuka kauli ya Dr. Wilbrod Slaa, walani kauli zote zisizokuwa za kiungwana na zinazoashiria uchochezi na upotoshaji, wasisitiza hakuna waandishi wa habari wanaofanya kazi kwa kuweza kushinikiza ya watu au taasisi. Watamka aombe radhi kwa kauli yake ya kudhalilisha vyombo vya habari. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufaulu waongezeka matokeo ya kidato cha sita. Ufaulu waongezeka katika matokeo ya kidato cha sita. Katika ukurasa 7 na ukurasa 12 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mahera aagiza mganga mkuu VIWAWA kusimamishwa kazi kwa upotevu wa dawa, huku mchujo waanza taasisi za umma zisizofanya vizuri. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika megawati 1800 kuzalishwa bonde la mto Songwe. Katika ukurasa 9 na ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ambayo inasema ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita. Ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita, wengi wapata daraja la kwanza hadi daraja la pili, huku masomo ya hisabati yakiongoza. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika TADRA yakopesha shilingi bilioni 209 kwa wakulima 1600 205. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jiji la Dar la gawanywa kanda saba. Jiji la Dar la gawanywa katika kanda saba. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika mageuzi mashirika ya umma yaja, mageuzi katika mashirika ya umma sasa yaja. Dr. Mwinyi aitaka TanTrade iweze kutafiti masoko mapya. Dr. Mwinyi aitaka TanTrade iweze kufanya utafiti katika masoko mapya. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya ua watu sita Geita. Ajali ya ua watu sita huko Geita, huku Simba Kalia aeleza Tanzania anavyo iamini, huku Simba Kalia aeleza Tanzania anavyoitamani. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika HESLB yatoa mwongozo dirisha la wazi kesho. HESLB yatoa mwongozo dirisha wazi kesho. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi linasema zimwi la IPTL laibuka upya, zimwi la IPTL laibuka upya. Mahakama yasema singasinga wa PAP hatakuwa mmiliki wa IPL, huku mwanasheria mkuu atoa neno. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahalisi linaandika sakata la bandari la RC Malima alipuka, sakata la bandari RC Malima alipuka, asema DP World sio wajomba zetu, tukizubaa watatupiga, huku akumbushia wananchi kuweza kufanya yale ambayo yanafanywa na serikali na kuweza kuiamini serikali yao kwa kile ambacho wanafanya. Lakini pia asema maaskofu wamwangia sifa Rais Samia kwa kile ambacho anakifanya kuweza kufungua uchumi wa Tanzania. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfuko wa bima wacharuka, mfuko wa bima wacharuka, katika ukurasa wa 22 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahalisi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Royal Tour yaing'arisha Tanzania eneo la utalii. Royal Tour yaing'arisha Tanzania katika eneo la utalii, ya paa kutoka katika nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5 Afrika. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Mwinyi tumleni maonyesho Sabasaba kutafuta masoko kimataifa. Mwinyi afunguka, tumieni maonyesho ya Sabasaba kuweza kutafuta masoko kimataifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Samia amlilia mwenyekiti wa wazee Dar es Salaam. Samia amlilia mwenyekiti wa wazee Dar es Salaam. Na mikopo elimu ya juu yazinduliwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi kuimarisha ulinzi kwa watalii, polisi kuweza kuimarisha ulinzi kwa watalii. Na magharibi lawani kwa kubariki ushoga, magharibi ya walani watu kwa kuweza kubariki ushoga, huku sita waitwa katika maandamano, sita wauawa katika maandamano. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia amweka historia Songwe. Samia ameweka historia Songwe, achochea kasi ya maendeleo na mapato. Lakini pia RC aeleza fursa za biashara na uwekezaji ambazo zinapatikana katika mkoa wa Songwe. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika wapinga uwekezaji wa DP World waipiga makofi ya michezo ya kamari. Wanaopinga uwekezaji wa DP World wanapigia makofi michezo ya kamari. Katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 731 zatengwa mikopo ya wanafunzi wa vyuo vya juu, huku tuna bandari yenye kivutio cha kijiografia kuliko bandari zote. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asilimia 99.9 wafaulu kidato cha sita mwaka 2023, huku wasichana wakifanya maajabu tena. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo, habari ambazo zimeweza kuandikwa katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha waamuzi na baadhi ya viongozi wa TFF, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema CRDB yaweka mpunga wiki ya mwananchi, CRDB benki yaweka mpunga wiki ya mwananchi, huku mwisho wa ubishi ndo Agosti 15, mwisho wa ubishi Agosti 15, ambako ligi kuu Tanzania bara kivumbi na jasho kinaenda kupulizwa, ndiko ambako ligi kuu itaenda kuanza, na makocha wote wasiopitia kozi marufuku. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JJ Okocha waziri wa michezo. JJ Okocha sasa ni waziri wa michezo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Klabu sasa kusajili 40 kafu, klabu sasa kusajili 40 kafu. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana ziweze kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ndo tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Endelea kuungana nasi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Sanga TV. Asante, ulikuwa nami Martin Sanga, baba paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.